Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu NEC kupitia mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM imempitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Maamuzi hayo yamefanyika baada ya kufanyika kwa mchakato wa upigaji wa kura na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuibuka na ushindi wa kishindo na kupata 100% ya kura zote katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambao umefanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center uliopo jijini Dodoma leo hii Januari 19 ya mwaka huu 2025. Lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amempendekeza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa mgombea mweza wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pia vile vile mapendekezo hayo yamefanyika katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ambao umefanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Uchaguzi huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ni kwa ajili ya kuwateua viongozi mbalimbali kupitia chama hicho watakaoweza kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania, na huku vyama vingine vya upinzani kama Chadema kikijiandaa kufanya uchaguzi mkuu katika chama hicho ili kusimamisha viongozi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa taarifa mbalimbali tunakusihi sana mwanafamilia wa Mshindo TV, endelea kubaki nasi kwa muda wote kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.